Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyopo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza hiyo subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja hapo, utakuwa umetano notification na utakuwa umetisha kinoma noma. Kama kaa kama da your boy hapa Slim GR, na habari ambayo na trend na kumake line this time around ni habari ambayo inamhusu King Kiba, au sio Alikiba for real au mzee wa Mofaya. Na habari hii inamhusu vipi? Ni kuhusu ngoma yake mpya ya Mvumo wa Radi, na nadhani wote mlishuhudia katika posti yake ya mwisho pale katika Instagram page yake. Aliposti na kuelezea sababu ya views kutokugoma au views kutokupanda, na account imekuwa kama imefroze hivi. Alielezea pale chini na akasema tatizo hilo YouTube bado analishughulikia, na anashukuru sana kwa support ambayo watu wanamuonesha. Ila this time around hapa Dada Mange, kama mnavyofahamu mwanadada huyu hapo, ameingilia kati swala hili na amesema hivi: hakuna msanii duniani ambaye kila nyimbo atakayetoa itakuwa hit. Wasanii wakubwa wote mnawajua, kina Beyonce, Kanye na wengine wengi wana nyimbo kibao ambazo zimeflop na hazijawahi hata kupigwa redioni. The Weeknd ambaye has been a whole thing in USA katoa albamu mpya last month, bado haijahit, na labda kuna nyimbo moja au mbili sizihiti, but so far no hit. Nicki Minaj same thing, sio kila kazi ya msanii itakuwa namba moja hit. Sasa wabongo wasanii wenu ni malaika mpaka wao wanatoa hits tu. Hata Diamond mara kadhaa kashatoa nyimbo ambazo sio. So what's the big deal? Amesema hivyo na akaendelea kusema hivi, Al, don't be stressed na wabongo kuhusu views za YouTube. You are not perfect, you are human. Hao wote wanaochokonoa midomo kuhusu views hawana mbele wala nyuma. Ila na wewe tatizo lako moja, unakaa long time utoe ngoma, so siku ukiachia ngoma watu wanakuwa na high expectation, so inakuwa ni ngumu sana kwako ku reach his expectation. Ingekuwa unatoa nyimbo 3 au 4 in a year ingekuwa poa sana. By the way, sipo kitimu, nimeongea sababu naona kama sio haki vile. Mbona Boy from Tandale haikuwa hit na hakumsakama dai kiasi hichi? Kila Kiba nyimbo moja kuflop na mtaka kumkosesha raha. Album nzima imeflop, ila watu bado tuliposti kutoa pongezi za album na hatukumsema vibaya, ila nyimbo moja tu Kiba kutokuwa hit mnataka kumla nyama mtoto wa mwenzenu. Mwacheni bwana. Alisema hivyo Mange, na akaendelea pia kusema hivi, kupungua kwa views YouTube ni kutokana na audit za YouTube. You can google then mtaelewa zaidi why views zimepungua. Hapa nadhani anaelezea kwamba sababu ya kupungua kwa views kwa Alikiba, maana ile video ilikuja ikaonekana kwamba viewers wanashuka, na akaelezea ni kwamba audit hapo hiyo, I mean channel ya Alikiba iko chini ya YouTube, inakaguliwa kwamba kuangalia je views ni halali au imekuwaje, na kama ikiwa ni vipi kwa account imekuwa kama imestack fulani hivi, hata ukiangalia views za mpando wala nini. Na akasema hivi pia unaweza ukagoogle na utaelewa zaidi kwamba kwa nini views wanapungua, na utaelewa kitu ambacho Mange anakimaanisha. Wasafi hawahusiki kabisa na hilo views kupungua, na hakuna uchawi wowote. Kuna sababu maalum why views za YouTube huwa zinapungua. Hapo ni kwamba YouTube wenyewe wamekuta kuna views na matatizo, ndio maana wameziondoa. Na views kuganda maana yake ni kwamba account iko chini ya uchunguzi wa YouTube. Kwa hiyo wana freeze mpaka kuhakikisha kwamba views zote ni halali, na wakishamaliza uchunguzi wataachia na wanaweza kurudisha views zote walizozitoa au zikapungua zaidi. Ila kiufupi hiyo account iko chini ya uchunguzi sababu ya YouTube wana detect kuna tatizo kwenye views, au sio? Hapo utakuwa umeelewa kitu ambacho anakimaanisha Dada Mange, ni kwamba inawezekana kuna views ambazo si za sahihi ama ni zina matatizo, ndio maana wanalichunguza, na ndio maana account imeganda kwamba wanachunguza. Mwisho wa siku akishagundua kwamba kuna tatizo lolote, wanaweza wakaziongeza zile views ambazo zimeendelea kuangaliwa, au wanaweza wakashusha zikaa chini zaidi ya pale ambazo zipo, au sio? Mimi sina cha kusema sana, mimi nikushukuru tu, thanks for the love and support since day one ambao mnanionyesha, mimi nawashukuru sana, na pia niwapongeze tu subscribers wangu, na sasa hivi mmenifikisha katika reach ambayo sikutegemea nao, na zaidi ya subscriber 5000. Asante sana, nawapongeza pia. Mimi nawapenda sana, thanks for the love since day uno. Once again, mimi nawapenda tena tena na tena. Mimi am out, yo. Ciao.